Sonship Spirit TV. Shalom mwana wa Mungu, kuhani wa kifalme, mrithi wenza wa baraka za Mungu Baba pamoja na Kristo Yesu. Kipindi ni dakika 5 za yaliyojiri ndani ya wiki kuanzia Jumapili ya tarehe 21 mpaka Jumamosi ya tarehe 27. Katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya PTM International Ministries, Soteria Family, pamoja na kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter za wana wa Mungu na watumishi wa Bwana mbalimbali. Jina langu ni Mary Kopwe. PTM Arusha tunayo nukuu inayosema, Roho Mtakatifu ndiye neema ya ujenzi tuliyopewa na Mungu Baba kwa ajili ya kutuimarisha katika kusudi lake hapa duniani. Tukienda moja kwa moja mpaka PTM Mwanza, nao inasema Mungu Baba ametoa kile alichonacho kwa ajili ya ulimwengu mzima, ndiyo maana hamna siri, ni uwazi kwa kila mwana wa Mungu kile alichorithishwa na baba yake ndani ya ufalme wake. Pia tunao ushuhuda. Shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu na kwa vizazi vyetu. Zaburi 119 111. Nitausoma kama ulivyoandikwa na unasema, hapa kazini kwetu mfanyakazi mwenzangu alipata changamoto iliyompelekea kuwa na hofu sana na kusababisha mwili mzima kuitikia hiyo hofu kwa kukosa nguvu na kutokuwa na muunganiko kati ya eneo la kiuno na miguu, hivyo kutaka kuparalyze. Mambo haya yalimpata akiwa kazini, hivyo ilimlazimu kunipigia simu ili niweze kuomba naye. Baada ya kumwombea, mwili wake ukawa vizuri na akapata nguvu hata kuweza kuendesha gari lake mwenyewe kurejea nyumbani, jambo ambalo kabla ya maombi ilikuwa gumu kwake. Hakika Kristo ametukuzwa, kwani hata baada ya hapo aliendelea kumshuhudia Bwana mbele yetu kwa ajili ya uponyaji aliyoupokea. Huyu ni ushuhuda kutoka kwa mwana wa Mungu, PTM International Ministries, Dar es Salaam Headquarters. Pia tunao nukuu kutoka Kijiweni na Roho Mtakatifu inasema, ndani ya ufalme wa Mungu Roho Mtakatifu hutufunulia kwamba Kristo ni urithi wetu na ushuhuda wetu mkuu. Yohana 16 mstari wa 14 pamoja na Ibrania 12 mstari wa 3. Tunao somo katika madhabahu ya Soteria Family kwa kichwa cha habari, maana nayajua mawazo ninayokuwazia, Yeremia 29:11. Nazo kuna nukuu chache na nitazisoma kama ilivyoandikwa. Ujio wa mara ya pili wa Kristo Yesu ni kwa ajili yetu wana wa Mungu, wala sio kwa ajili ya ulimwengu au dhambi ambayo Mungu Baba alishughulikia katika Kristo Yesu na kazi yake kamilifu ya msalabani kupitia ujio wa mara ya kwanza hapa duniani wa Yesu Kristo. Zaidi sana utaweza kupitia Mathayo 1:21, Wakorinto wa kwanza 15:50 mpaka 58. Tunayo nukuu nyingine katika somo hili hili inayosema, ujio wa mara ya pili wa Bwana na mfalme wetu Kristo Yesu sio kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, kwani ulimwengu ulishahukumiwa kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani pale alipokuja mara ya kwanza, kutoka Yohana 3:16 mpaka 18. Somo hili limeandikwa na Apostle Wilbert Maridadi. Pia tunayo nukuu kutoka House of Word and Faith inasema, je, wajua ndani ya ufalme wa Mungu Baba sisi wana, neno la Mungu Baba ni zaidi ya chakula. Tuangalie sasa kurasa za mitandao ya kijamii Instagram. Tunao nukuu kutoka Power City International, Dr. Bel Damina, na inasema, kweli kuhusu injili iokoayo haitokani na uvuvio wa maono au ndoto, bali hutokana na neno la Mungu. Warumi 1:16. Pia tunayo nukuu kutoka kwa Kenneth Copeland Ministries. Watumishi wa Mungu hawa wamesherehekea miaka 57 ya huduma. Nao nitasoma kama ilivyoandikwa. Mtumishi wa Mungu Kenneth Copeland na mkewe wamesherehekea miaka 57 ndani ya huduma hiyo waliopewa na Bwana. Na hakika tumeona Bwana akikupa ujumbe wake, anakupa kitu kilicho kamili. Tumeona matunda kadha wa kadha kutoka katika huduma hii, na hakika hekima ya Mungu imefunuliwa na Mungu kupitia huduma hii. Nao pia walinukuliwa wakisema, Bwana asifiwe. Imekuwa miaka 57 ya huduma, hatukupunguza mwendo wala Mungu pia hakutupungukia. Amekuwa nasi katika kipindi chote hiki, hakutupungukia wala hakutuacha. Bado tunafanya jambo lile Bwana amesema tufanye kwa kutumia sauti zetu Kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukizidi kukua kufikia kimo na cheo cha Kristo. Tunasherehekea ishara, maajabu na matendo makuu ya Bwana sasa na hata milele. Na ukumbuke siku zote kwamba Mungu Baba anakupenda, sisi tunakupenda na Yesu Kristo ndiyo Bwana. Tunayo nukuu pia kutoka kwa Roho wa Neema na Madhabahu, nabii wa Bwana Prophetess Tumikieli Nasari, nayo inasema rangi ya zambarau katika hema ya kukutania na katikati yetu sisi wana inafunua utajiri wa hekima ya Mungu Baba katika Kristo, ambayo ni ufahamu wa Mungu unaotujenga na kutuimarisha ndani ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Zaidi sana unaweza kusoma kupitia Mithali 2:6. Na hii ndiyo hitimisho ya dakika 5 za yaliyojiri ndani ya Sonship Spirit TV katika jarida la Sonship Spirit. Unaweza kuzungumza nasi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter at Pete ya Muhuri International Ministries ili uweze kupata nakala yako ya jarida hili la Sonship Spirit. Lakini pia unaweza ukazungumza nasi kwa kupitia WhatsApp kwa namba ya simu inayopita pamoja na video hii. Kwa maoni, ushauri na mirejesho, wasiliana nasi kwa namba za simu zinazopita katika video hii. Tutafurahi zaidi kusikia kutoka kwako na sisi tuweze kupata kujengana zaidi kama mwili wa Kristo. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu muda na wakati kama huu. Hivyo tukutane tena wiki ijayo saa na wakati kama huu. Ni mimi mtangazaji wako Mary Kopwe. Kwa heri.